Maisha hayakuumizi kwa sababu hayakupendi, yanakuumiza ili yakujenge. Jina langu ni Daniel, na kabla sijawa mtu niliyeko leo, nilikuwa kijana aliyebeba ndoto nyingi, lakini mikono mitupu. Nilikuwa naishi kwenye chumba kidogo cha kupanga kilichokuwa nyuma ya majengo makubwa ya watu wenye maisha mazuri. Kila asubuhi niliamka mapema, nikitoka kutafuta kazi za vibarua, mara ujenzi, mara kubeba mizigo sokoni. Sikuwa na uhakika wa kula chakula kamili kila siku. Lakini katikati ya maisha hayo magumu, nilikuwa na sababu ya kutabasamu. Sababu hiyo iliitwa Asha. Asha alikuwa kila kitu nilichokitamani: mrembo, mwenye ndoto, mwenye sauti laini iliyonifanya nisahau uchovu wa siku. Nilimpenda kwa moyo wangu wote. Nilimpenda hata bila kuwa na uhakika wa kesho. Lakini mapenzi hayakai kwenye maneno peke yake. Asha alitamani maisha mazuri, alitamani safari, mavazi mazuri na maisha ambayo sikuweza kumpa kwa wakati ule. Nilikuwa nikimwambia, nivumilie tu Asha, nitabadilika. Lakini muda ulikuwa adui wangu. Siku ile ilinijia bila maandalizi. Aliniomba tukutane bustanini jioni. Nilipofika, niliona tayari amekaa, lakini macho yake hayakuwa na mwanga wa kawaida. Akasema, "Daniel, nimefikiria sana. Nimejaribu kuvumilia, lakini nimechoka." Nilihisi dunia ikinisimama. Akaendelea, "Nakupenda, lakini maisha haya siyo niliyoyaota. Upendo hautoshi kunilisha wala kunipa usalama." Nilimsihi, nilimuomba anipe muda. Nilimwambia niko tayari kufanya chochote, lakini uamuzi wake ulikuwa tayari umefanyika. Alisimama, akanitazama kwa mara ya mwisho, kisha akaondoka. Nilibaki pale, nikitazama kivuli chake kikitoweka. Siku chache baadaye, nikasikia habari zilizonimaliza nguvu. Asha alikuwa ameolewa, na si kwa mtu wa kawaida. Aliolewa na mwanamme mwenye pesa, mwenye gari, mwenye maisha niliyokuwa nikimuahidia tu kwa maneno. Nililia usiku mwingi, nilijiuliza maswali mengi, nilijilaumu, lakini maumivu yale hayakunimaliza. Badala yake yalinifanya niamke. Niliondoka pale nilipokuwa, nikajitenga na kila mtu, nikafanya kazi bila kuchoka. Nilijifunza, nilijinyima. Miaka ikaanza kupita na maisha yangu yakaanza kubadilika taratibu. Aliniacha nikiwa sina kitu, lakini hakujua anaacha mtu aliyekuwa njiani kuwa kitu.
Wakati mwingine, Mungu hubadilisha mazingira yako ili akuonyeshe nani alikupenda kweli. Miaka 5 ilipita. Danieli wa zamani alibaki kuwa kumbukumbu. Nilikuwa mfanyabiashara, nilikuwa na kampuni ndogo iliyokuwa kwa jasho langu. Sikuwa tajiri wa majivuno, lakini nilikuwa na heshima, amani na uthabiti. Siku moja nikiwa ofisini, katibu wangu alinijulisha kuna mwanamke anataka kuniona. Alipotaja jina lake, moyo wangu uligonga kifua. Asha. Nilikaa kimya kwa sekunde chache, nikavuta pumzi. Kisha nikasema, mwambie aingie. Alipoingia, macho yake yalijaa mshangao. Alinitazama kuanzia juu mpaka chini. Aliona mabadiliko. Aliona kile alichodhani hakiwezi kutokea. "Daniel, ni wewe kweli?" aliuliza kwa sauti ya mshangao. Nilitabasamu kwa upole. Nikamsihi akae. Akaanza kunisimulia maisha yake. Ndoa haikuwa kama alivyotarajia. Kulikuwa na pesa, lakini hakukuwa na upendo. Kulikuwa na nyumba kubwa, lakini hakukuwa na amani. Alilia, akasema, nilifanya kosa kubwa kukuacha. Leo nimeelewa thamani yako.
Nilimsikiliza kwa utulivu, lakini moyoni nilikuwa nazungumza na Danieli wa zamani, yule Danieli aliyedharauliwa, yule Danieli aliyelia peke yake bustanini. Nilikuwa sasa na nguvu ya kuamua. Nilimwambia, Asha, uliniacha wakati nilikuwa na kuhitaji zaidi. Leo umenirudia wakati mimi sijakuhitaji tena. Alinyamaza, machozi yakamdondoka. Nikamsimamia mlango, nikamuaga kwa heshima, sio kwa chuki, sio kwa kisasi, bali kwa kukua. Wakati mwingine ushindi mkubwa si kupata ulichokikosa, bali kujua unaweza kuishi bila hicho.